Na chama cha UDA kimeandaa kura ya mchujo katika kaunti 35 nchini, huku vuta ni kuvute na kucheleweshwa kwa zoezi la upigaji kura kikishuhudiwa katika maeneo mbalimbali. Madai ya wizi wa kura kwa kutumia makaratasi bandia yaliibuka huku bodi ya uchaguzi ya UDA ikikanusha shutuma hizo. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki anafungua jamvi letu kuhusu kura ya mchujo ya chama cha UDA.
Alhamisi, kaunti takribani 35 zilianza rasmi kupiga kura kuamua ni nani atakayepeperusha bendera ya UDA kwenye nafasi mbalimbali uchaguzi wa tarehe 9 Agosti. Maeneo mengi shughuli ikianza kuchelewa baada ya vijikaratasi vya kupigia kura kuchelewa. Kaunti ya Nakuru ikikumbwa na hali ya mshike mshike baada ya wapiga kura kutatiza hali ya usambazaji vifaa vya kupiga kura.
Wakati tulifika pale tukakuta ya kwamba the presiding officers wote wa vituo zetu ambazo ni 23 wametoka area moja na ni supporters wa one of our aspirants.
Mimi pamoja na Mheshimiwa Manyara tukiwa na Mheshimiwa Wanyagodhie na Mheshimiwa Kuria tumekimbizwa, na hata huyu tunaona kwamba amejeruhiwa wakati ambapo aliko panajaribu kuingia kwa pikipiki.
The board has noted the few challenges which are however being sorted out. Throughout the night, all these board members have not slept. We are in the office sorting out these logistical problems and incidences.
We want to note and announce to the country that the UDA party takes electoral violence extremely seriously, and the consequences of electoral violence for any party member or an aspirant include, but is not limited to, disqualification of the aspirants, irrespective of the outcome.
Kwenye kaunti ya Bomet, wawaniaji walilalamika kuwa baadhi ya vijikaratasi vilikuwa vimetumika, bodi ikikanusha madai haya.
Nobody is going to postpone our elections, including you members of the Fourth Estate. The only people who are going to postpone our elections are just only us. To us, they are not special aspirants. All aspirants are the same. Whether you are vying for the first time or you have been there for all the time.
Uasin Gishu hali ilikuwa shwari licha ya maeneo tofauti kuanza shughuli kuchelewa.
Process ya siasa sio kufa na kupona, na sio kusema ukishindwa maisha imeisha. Hii ni exercise kawaida kama mpira, vile watu wanashindana, lazima kuwe na mshindi na mwenye ameshindwa.
For a party, a political party that is a year old or even less, this has been a fantastic election process. I've run elections before. I know how difficult it is, and that's why I'm usually the last person to over criticize.
Vile vile katika kaunti ya Kiambu hali ilikuwa ile ile, idadi ya wapiga kura ikiwa chini sawia na maeneo mengi kote nchini.
There have been normal problems, not so much something that people can complain about.
UDA imeonya dhidi ya udanganyifu na kuzua vurugu kwenye kura za mchujo, Embu ikiwa kaunti ambayo wawaniaji watatu wametakiwa kufika mbele ya kamati ya nidhamu wakisemekana kutatiza shughuli kwa kuchoma bidhaa za utumizi.
The board and the leadership of the party firmly asks all aspirants who are participating in today's exercise to refrain from any acts of violence, intimidation, or obstruction of the process.
Kwa sasa zoezi la kuhesabu kura limeanza huku kura ya mchujo katika eneo la Turkana ya kati na ile ya mashariki ikiahirishwa hadi tarehe 19 mwezi huu kutokana na changamoto za kufikishwa kwa vifaa vya upigaji kura. Daniel Kariuki, KTN News.
Na mtazamaji, runinga ya KTN News imezamia shughuli hii ya mchujo wa chama cha UDA na wanahabari wetu wako katika maeneo mbalimbali ya humu nchini, nikianza na Emmanuel To yuko katika kaunti ya Nandi, Jeff Kirui yuko katika kaunti ya Kericho, Elvis Kosgei yuko katika kaunti ya Uasin Gishu na hatimaye mwanahabari wetu Ibrahim Karanja amekita kambi katika kaunti ya Baringo ili waweze kutueleza kuhusiana na mchakato mzima wa kura ya mchujo ya chama cha UDA. Lakini mtazamaji, haya yote ni baada ya mapumziko mafupi mno. Usiende mbali ili uweze kujua ni yapi yameendelea katika kaunti hizo.